Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mkutano wa waandishi wa habari wa jumuiya ya nchi za Ulaya kutambulisha tamasha ambalo litaanza kuanzia tarehe 3 mwezi Novemba, tamasha ambalo linaitwa ZIFF Goes Mainland au tamasha la ZIFF linaenda bara. Okay? Tamasha la ZIFF kwa kawaida linafanyika huko Unguja, Zanzibar, na mwaka huu lilifanyika kati ya tarehe 24 mwezi Juni mpaka tarehe 2 Julai. Lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuonyesha filamu hizo huku bara, lakini kwa sababu ya mashirikiano tuliokuwa nayo mazuri kati ya nchi za balozi ya nchi za Ulaya na ZIFF, tumeweza kutengeneza niseme kundi moja au lundo moja la filamu za kuweza kuzionyesha huku bara ili iweza kuzungumzia na kuweza kuona filamu ambazo zimeshinda kule ZIFF. Mwaka huu tumechagua filamu 5 kutoka Afrika ambazo zimeshinda ZIFF, tukachanganya na filamu 9 kutoka Ulaya ambazo pia tunazionyesha katika vyuo 6 hapa nchini. Nia hasa ni kujaribu kuonyesha jinsi gani filamu zinasaidia kututambulisha kama binadamu. Filamu ni chombo ambacho ni chombo ambacho kwa kawaida tunakifanya chepesi sana, lakini kazi yake ni kazi kubwa sana. Tunasema katika upande wa diplomasia, filamu ndio chombo cha diplomasia kikubwa kuliko vingine vyote, kwa sababu kwa kuonyesha mahusiano ya kimataifa katika filamu tunaweza kufanya au kuonyesha namna gani amani ikawa ni kitu cha muhimu sana katika dunia yetu. Lakini ukiachia hivyo, kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaona maisha ya wengine huko nje na kulinganisha na ya kwao, si tu kwamba tunaona tofauti, lakini kusema kweli kupitia filamu tunajitambua sisi wenyewe binadamu katika binadamu wengine. Binadamu tunaona katika filamu hizi, filamu kama itakayoonyeshwa kutoka Sweden, okay, inaonyesha jinsi gani mapenzi yanavyoweza kumkamata binadamu yakamfanya afanye vitu ambavyo labda si vya kawaida, ambavyo kusema kweli ni maisha ya kibinadamu yoyote yale. Filamu ya kutoka Poland ni filamu ambayo Watanzania wengi hawajui. Kwa mfano, ukimuuliza mtu kwamba miaka ya 45 mpaka 39 mpaka 45 kulikuwa na Wapoland hapa wanakaa Tengeru, wamekaa kwa muda wa miaka 3 pale wakati wa vita, na wao wakajiona kama vile wako nyumbani. Na hii filamu inaonyesha jinsi gani wale wa Poland sasa hivi wana kumbukumbu za nyumbani. Wakisema nyumbani hawana maana Poland, hapana, wanasema nyumbani Tengeru. Sasa hiyo ni kitu ambacho tunaanza kutambua kwamba binadamu tuko sawa sana, lakini haya mambo yanayotokea katika dunia ya kupigana vita, ya kugombana, ni kwa sababu hatujitambui, hatutambui utu wetu. Na filamu imekuwa ni chombo cha kuweza kutusaidia kujitambua sisi wenyewe na kutambua kwa njia gani binadamu tunaweza tukaungana, tukaweza tukaifanyia dunia ambayo ina amani na dunia ambayo ina furaha saa zote. Labda hicho ndio ambacho nikisema muhimu katika tamasha hili la ZIFF Goes Mainland.
Wazo la bara, why bara? Kwa nini bara this time? Tumezoea, kwa nini kuna
Kwa nini bara? Okay. Kwa nini bara na kwa nini mikoa ni mitatu tu? Kwa bahati kwanza bara, kwa sababu kwanza huwa tamasha letu linakuwa Unguja mara kwa mara siku zote, lakini tamasha hili ni tamasha la Afrika Mashariki. Kusema kweli, huwa tunawaalika watu wa bara kuja kuangalia filamu kule Unguja, lakini sio wengi wanaweza kuja. Kwa hiyo tumeamua tuje tuwaonyeshe Watanzania bara waweze kuziona zile filamu ambazo hawakuziweza kuziona wakati wa tamasha. Sasa sio Watanzania wote, kwa bahati mbaya, tumeamua kuzipeleka katika vyuo vikuu, kwa sababu vyuo vikuu kwanza tunakuwa na watu ambao wako tayari kuangalia zile filamu, kwa sababu vyuo vikuu wengi wanalala pale pale. Kwa hiyo tukienda pale usiku tukionyesha filamu, tunaonyesha kwa filamu watu 400 mpaka 500. Kwa hiyo katika siku 10 ambazo tunaonyesha filamu, tutaonyesha kwa watu wasiopungua 3,000. Kwa hiyo tunakutana na watu wengi, na tumeamua kuonyesha wanafunzi au vijana kwa sababu wao ndio watakaokuwa watazamaji wa filamu za baadaye. Tutambue kwamba sasa hivi watu wanaokwenda kutazama filamu ni watu wachache sana, kwa sababu filamu zimo katika miji mikuu tu, haziko katika miji midogo.
Na kwa nini tumeamua tukawapeleke wanafunzi? Kwa sababu wao ndio watakuwa wazazi wa watoto ambao baadaye watataka kuangalia filamu tofauti na zile ambazo zinaonyeshwa katika majumba ya sinema. Na kwa hiyo wazazi wao, mama na dada ambaye sasa hivi mwaka huu atakwenda kuangalia filamu, atasema, mwanangu twende ukaangalie filamu. Hatasema ngojea ukaangalie ya Rambo, hapana, atasema hii filamu kutoka Egypt, filamu kutoka Senegal, filamu kutoka Poland ni filamu nzuri, kwa hiyo tukaangalie, ili tuweze kufungua jamii mpya ya utazamaji wa filamu hapa nchini.
Mimi naitwa Eddie Mzale, ni director wa Ioni. Baada ya ZIFF tumekuja hapa ZIFF Mainland. Mimi ndo director wa Ioni, ni mchezo wa sayansi, kuna action, kuna drama, wataonyesha tarehe ya 3 mwezi unaokuja. So yeah, sina details nyingine, lakini sitaki kuspoil mchezo, lakini ni science fiction, mchezo wa mwanzo na kitu kipya, na ni East Africa yote unaweza kusema hii ni ya mwanzo ya science fiction. So sitaki kuspoil story, naomba watu ndio watauona wa enjoy. Sasa ile mchezo kila kitu imetengenezwa hapa hapa Tanzania, kila kitu hapa hapa. Special effects hapa hapa, mazingira hapa hapa, si kule kuna maorofa mengi. Sasa ile ni 2061, sasa ndi Tanzania, sio? Sasa nataka kuonesha economy yetu ishaenda mbele, unaona? Sasa ndo iko hiyo, lakini hapa hapa Tanzania watu wanashangaa eti yani, ni hapa hapa, sisi tumeshazoea miti na udongo mwekundu na nini, lakini sasa kamera ni kifaa, ni kituo. Sasa ukiwa na kamera ina worth milioni $1, maana yake mchezo wako utakuwa automatically mzuri? No, yani ile ni kama unachora, ile ni inategemea na uwezo wako, kama upo creative, sio quality. Hata mimi hata kamera natumia kwa mchezo wangu hata sio red. Ni kamera ya Sony, yani sio ni kamera kiduchu kama hichi. Nimefanya ule mchezo, lakini watu wote wanafikiri eti nimetumia maredi bro, yani ni bei ndogo kamera ile. Lakini quality, hata huu mchezo mpya unaitwa The Creator, blockbuster, lakini kama umetumia kile kisony kiduchu. So watu wanatafuta sababu tu basi, lakini no, sio hivyo.
Sasa message kwa Bongo Movie.
Usiwe uvivu, uwe creative, na alafu usiogope kuchukua risk, kufanya kitu kipya, kwa sababu watu washazoea kufanya mambo yale yale, na huwezi kusema hamna market ya science fiction. Huwezi kusema hivyo, kwa sababu kila wiki watu wana Milimani City wanacheza michezo hapa, alafu wanalipa. Kwa nini? Manake kuna market afu una hamu nayo, afu hata Black Panther ilivyotoka, mbona watu wakasherehekea? Kwa sababu walikuwa na hamu ule mchezo utoke wapi? Hapa. Simple.
Naitwa Juma Sada, ni mwandaji wa filamu hapa Tanzania na nje ya Tanzania of course. Filamu yetu ya Mwandishi imefanikiwa kuingia kwenye ZIFF Goes Mainland kama mnavyoona. Mwandishi ni best short films, ina awards kadhaa na bado inaendelea kututambulisha sisi kama Watanzania kwenye nyanja za filamu tofauti tofauti. Short film ya Mwandishi ni short films ya utofauti sana kwa sababu ni short films ambayo haina maneno, haina vitendo, imefanyika usiku mmoja na dakika chache sana. Kwa hiyo upekee wake unafanya izidi kuvuka mipaka. Mwandishi ni short films inayoonesha ugumu tunaopitia sisi waandishi wa filamu au waandishi wa miswada kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wengi huwa wanachukulia filamu ni kitu chepesi tu, ila Mwandishi imeweza kukuonyesha jinsi gani ambavyo huwa tunafanya au hatua gani ambazo tunapitia ili kukamilisha huo mswada. Kwa hiyo ni best short films kama festival kadhaa zinavyosema, na mimi nakuthibitishia hilo. Kwa hiyo huwezi kujutia utakapoitazama. Muhimu tu ni kuungana na ZIFF Goes Mainland kwa ajili ya kuweza kuitazama na hautojutia. Tuendelee kusupport kazi zetu. Kazi za Tanzania sasa hivi zinafanya vizuri na zinavuka mipaka sana, tofauti na zamani. Kwa hiyo nikusisitize usikose ili uweze kupata uondo huo. Kuna filamu nyingi nzuri za Kitanzania ambazo zimeingia, si tu Mwandishi. Kuna ya Seko Shamte dada ambaye anafanya vizuri. Kuna Ioni, sinema ya Azam TV directed by Eddie Mzale. Kwa hiyo tunakuwa, nafikiri tunakuwa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.